Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Karibu mtazamaji wa The Judges TV katika kipindi chako cha mjasiriamali wetu. Leo katika kipindi cha mjasiriamali wetu tumetembelea maeneo ya Kitunda, huku tumekuja kumtembelea mjasiriamali ambaye yeye ataenda kukuelezea anajihusisha na nini na pia anafanya nini. Jina langu ni Neema Victor. Pia bila kusahau mdhamini wetu ambaye ni shule ya udereva New Vision VTC Driving School inakutangazia nafasi za kujifunza mafunzo ya udereva bora ambao haijawahi kutokea Afrika Mashariki, ambao wana mashine za kisasa kabisa ambazo zinaitwa Sedilo. Hapo utakutana na wakufunzi mahiri, watakufundisha na utaweza kuwa dereva bora. Pia wanakutangazia nafasi za kutangaza sherehe yako ya harusi, kitchen party, komnio na send off party. Hapa hapa The Judges TV tutakutangazia. Nisikupeleke mbali sana, nianze kabisa moja kwa moja na mgeni wangu ambaye nipo naye leo. Dada, habari?
Salama.
Mtazamaji ambaye sasa hivi anaangalia The Judges TV angependa kujua wewe ni nani na pia unajihusisha na shughuli zipi?
Mi kwa majina yangu naitwa Hope Oswald Rweyemamu. Mimi ni mkurugenzi na mtendaji wa kampuni inaitwa Shures General Supply. Sisi tunajihusisha na mambo mazima kabisa ya kuhusiana na mambo ya usafi, yani cosmetics. Yani tuna urembo humo humo, tuna na usafi. Yani tunahusika na kutengeneza sabuni za kuogea, lakini zile za asili kabisa, pamoja na mafuta, losheni na vitu vyote vinavyohusiana na ngozi. Ndio vitu ambavyo tunashughulika navyo sisi.
Mtazamaji ambaye sasa hivi anaangalia The Judges TV angependa kujua hiyo kampuni ilianza lini au mwaka gani?
Hii kampuni ilianza mwaka 2017 ndo ilipoanza na mpaka leo bado inaendelea.
Na katika hiyo kampuni kuna watu umewaajiri au ni nyinyi wenyewe ambao mnafanya ni kampuni kama family team yani?
Tunao watu ambao tumewaajiri kama marketing managers pamoja na watu wa sales, wapo ambao wanafanya hizo mambo. Mfano kama material yote ambayo tunatumia sisi, tunatumia material yani asilia kabisa, yani kwa ni na material ambayo tunapata hapa hapa nyumbani, yani Tanzania. Na material kama vile aloe vera tumelima wenyewe, tunazo pia hata hapa nyumbani zipo, unaweza mkaziona. Pamoja na vitu vingine kama vile malighafi, labda kutengeneza hii sabuni iwe sabuni, hizo chemicals ambazo tunaziweka kidogo kwa ajili ya kutoa sabuni, tunazinunua tu kwenye maduka Kariakoo, pia na Tata yanapatikana. Kwa hiyo hakuna ugumu sana kwenye material. Hayapo, yani hayajafikia ile ugumu sana, ni tu ni kawaida tunapata material hapa hapa ndani.
Na tukirudi katika uuzaji, yani hizi sabuni huwaga zinauzwa hapa hapa Tanzania au pia mnazisupply katika mikoa mbalimbali au na kuvuka hata Afrika Mashariki?
Ya, wako watu ambao wamesha kuzipata bidhaa zetu na bado watu tunawatumia, lakini hatujaanza kuexport kwa wingi, lakini wapo watu ambao wanatumia kama ndugu zetu wa Kenya wamezitumia hizi sabuni, na mara nyingine hata ambao wanakuja wamesha kuzitumia, wakija tu Tanzania watazihitaji hizi sabuni, kama Uganda pamoja na Zambia. Hizo ni nchi ambazo naamini kuna watu wachache wachache ambao tayari wameshazitumia, pamoja na kwenye mikoa yetu ambayo inatuzunguka hapa hapa Tanzania nyumbani, bado na wenyewe wanazitumia bidhaa zetu. Lakini pia ingawa tunahitaji pia watu zaidi wajitokeze kwa ajili ya kuzisupply na wengine ziwafikie watu wengine zaidi.
Naam, mtazamaji ambaye sasa hivi anaangalia The Judges TV angependa kujua hizi sabuni haswa zinatibu nini au zinaondoa nini?
Hizi sabuni kwanza ni natural soap, yani sabuni za kiasili, yani kwamba tuna vitu ambavyo tunaviadd humu katika hii product ni asili. Kwa hiyo inasaidia mtu ambaye mfano ameathirika na vipodozi, yani vikwatazo ambavyo vikwatuzi, yani mtu ameharibika usoni ama kwenye mwili, watu wanaojichubua wale. Kwa hiyo wakizitumia hizi sabuni wanakuwa safi kabisa, na kwa watu wengine ambao wanazitumia hizi sabuni pia upele, mapunye, Yani mafangasi ya mwilini, yani ya kwenye ngozi, watu wote hao wanakuwa sawa. Kuanzia mtoto mdogo wa mwaka mmoja anatumia hii sabuni. Na pia mara nyingi kuna ile shida mtoto mdogo akiwa amezaliwa, amekaa unakuta anapata joto, yani anaungua, anapata ule upele wa joto. Mara nyingi huwa tunawashauri akina mama wakichukua hii sabuni waogeshee watoto zao pamoja wawapake lile povu. Mara nyingi imefanya kazi sana. Kwa hiyo hata watoto wadogo pia wanatumia, watu wazima, wazee, vijana, wote wanatumia kwa sababu haibagui mtu yoyote.
Naam, nikirudi nyuma kabisa, kama wewe uliwaza nini au ulifikiria nini au mkakaa nyinyi kama familia mkasema mpaka tuanzishe kampuni ya sabuni au ya vitu vya vipodozi?
Kitu cha kwanza kilichofanya tusukumwe kufanya hivi vitu ni ile passion. Yani kitu cha kwanza ni passion, kwa sababu ni kitu tunapenda kujiajiri wenyewe. Yani nikichukulia kama familia, lakini pia mi mwenyewe baada ya kuanza kufanya hivi vitu nikaona ni jambo zuri, yani kuona kitu chako nakifanya, kwa sababu kitakupa ile akili zaidi na changamoto zaidi ya kufanya vitu vingine zaidi, na utagundua mambo mengi zaidi katika kufanya kitu chako mwenyewe. Kwa kitu cha kwanza ni ile ninapenda, yani kitu cha kwanza nilipenda kufanya hichi kitu. Kwa hiyo baada ya kupenda nikaendelea kufanya, na baada ya kufanya ndipo naweza kupata matokeo tofauti tofauti. Kwa hiyo jambo la kwanza ni msukumo tu wa ndani, yani kupenda kufanya hivi vitu. Yeah.
Naam, tukirudi tena, je, katika kampuni yenu ni changamoto zipi ambazo mnazokumbana nazo katika biashara zenu?
Changamoto kabisa ambayo tunakumbana nayo katika biashara, kwanza ni watu kutozitumia bidhaa za Watanzania. Yaani hiyo kwa kweli ni moja ya changamoto. Watu wengi wako tayari wachukue sabuni zinazotoka nje kuto kutumia bidhaa zilizotoka Tanzania. Kwa hiyo hiyo pia itavutia watu wengine wasipate hizi bidhaa kwa sababu wanapenda sana kutumia bidhaa za kutoka ng'ambo. Hiyo ni changamoto pia ipo, na naamini inaathiri sana bidhaa za watu wengi walio Tanzania. Pia jambo jingine, changamoto nyingine tu ni zile changamoto tu ndogo ndogo ambazo zinatupata, labda mitaji, kwa sababu kama una mtaji mdogo umeweza kukuboost, unahitaji upate mtaji mkubwa zaidi uweze kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo pia ni issue tu ya mtaji, yani ni kama vile upate sehemu ambayo itaweza kukutwist kidogo ili uweze kusonga mbele. Hizo ni moja ya changamoto ambazo tunazipitia, pamoja na tuseme masoko, bado tuna changamoto pia ya kusambaziwa sabuni mikoa mingine zaidi kama Dodoma, Shinyanga. Wapi tunatamani tupate watu waliopo Shinyanga, waliopo Mwanza, waliopo Bukoba, walioko Kilimanjaro. Yani tupate watu wengi ambao wataweza kuzisambaza. Kwa hiyo pamoja hiyo bado na wenyewe ni changamoto. Mtu anaweza kaa anahitaji bidhaa lakini anahitaji sabuni moja na yupo Shinyanga. Kwa hiyo bado tunahitaji watu ambao wanaweza kuja kwenye kampuni yetu wakaja kama watu wa kuweza kuwekeza ama kuchukua bidhaa zetu na kuzipeleka katika sehemu tofauti.
Je, tunaweza tukaona jinsi gani sabuni ilivyo, manake mtazamaji sasa hivi anaangalia The Judges Media angependa kuona, ungetufungulia sabuni moja tu ambapo tungeweza kumuonyesha mtazamaji sasa hivi aweze kuona sabuni jinsi ilivyo.
Okay, sawa.
Wadada na wakaka jamani, kama mnavyoona hiyo sabuni ya Hope, nadhani nikupe fursa mwenyewe uipromote.
Sawa. Hii ni sabuni yangu. Ninaposema sabuni yangu kwamba inaitwa kwa jina langu, inaitwa Hope sabuni kama ilivyo jina langu. Kiukweli ni sabuni nzuri ya kuogea na sio tu kuisifu. Naamini kila aliyewahi kuitumia sabuni hii anaweza kusemea, yani ana neno la kusema juu ya sabuni hii, kwa sababu tunazo sabuni nyingi sana mjini, lakini mi naamini kila aliyewahi kutumia hii sabuni ana neno la kuiongelea hii sabuni, kwa sababu jambo la kwanza ambalo tunaliamini kwetu kwamba vitu asilia mara zote huwa ni kitu kizuri. Yaani mtu aliye asili ni kwamba cha kwanza anajiamini kwamba najiamini ninachokifanya, Kwanza ni natural, yani ni uhalisia kwamba ninatumia vitu ambavyo vinatoka shambani kweli. Kama ni aloe vera basi naweka aloe vera kweli. Kwa ile kazi yote ya aloe vera ambayo inastahili katika ngozi utaipata katika sabuni. Kwa hiyo mtu mwenye mapunye akiogea hii sabuni atakuwa sawa. Kwanza result yake utaanza kuiona baada ya siku 5 na kuendelea, lakini ile siku ya kwanza utakapoiogea utahisi kwamba kuna kitu kimeongezeka katika mwili wako ama katika ngozi yako. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Pia jambo jingine, sabuni yetu ina povu la kutosha. Yaani hata kama unatumia maji yenye chumvi kiasi gani, ukienda ukaiogea hii sabuni hautapata shida. Povu lake sio la kutafuta. Kwa hiyo ni sabuni nzuri. Kama hujawahi kuitumia basi jaribu kuitafuta, kwa sababu baadhi ya maduka mfano kama Dar es Salaam inapatikana kwenye maduka ya machinga pale, maduka ya machinga, ukienda Kariakoo, machinga, yani hao machinga wanaouza vitu njiani, gerezani, ukienda Mchikichi, ukienda mtaa wa Bigiboni, kule pia unaweza kuzipata. Pia hata ukitaka kuzipata sabuni zetu, unaweza ukataka kutuona sisi moja kwa moja. Ofisi yetu sisi inapatikana Mwananyamala, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Iko opposite na Dawasa pamoja na opposite na mahakama ya Kinondoni. Ndio pili, kama unatokea labda njia ya Kinondoni ama ukiwa unatokea njia ya Makumbusho, unashuka Magengeni, unatembea tu kidogo kwa mbele unapaona. Ila tu jengo letu lipo opposite na jengo la Dawasa. Humo ndani ndio kiwanda chetu kinachopatikana na kazi zote ambazo tunazifanya. Pamoja na mitandao yetu ya kijamii unaweza ukatupata pia. Tunapatikana kwa Instagram, tunatumia account inaitwa Hope Product TZ ama Hope Oswald. Ukiandika tu Hope Oswald TZ ama Hope Product TZ, hiyo ndio account yetu ambayo tunaweza kuona zile posts za matangazo, pamoja tunaweza tunaachiaga pia na ofa pale za bidhaa zetu. Kwa hiyo unaweza ukatutembelea ukakuta hiyo siku ni ya ofa, ukajipatia sabuni zako za kutosha kwa kuogea wewe pamoja na familia yako. Pia tuna Facebook, tunayo page inaitwa Hope Product. Hiyo pia unaweza ukatufollow ukaweza kuona namna gani tunafanya mambo yetu. Pamoja labda naweza nikatoa pia na namba za simu ambazo tunapatikana mara kwa mara, ukitutafuta tu tutapokea. Tunatumia, unaweza ukatuma SMS ama namba ya WhatsApp tunaweza tukaitoa ni 0652 13 55 07. Hiyo unaweza ukatupata pia WhatsApp. Lakini namba ya kupiga unaweza ukapiga 07 54 55 21 07. Tunamalizia kwa kusema Hope Product, the best choice.
Yako ya Hopeful unaipata sehemu zote kama alivyosema mwenyewe, kila sehemu kwa wamachinga unaweza pia ukaipata sabuni ya Hope. Sina la ziada. Jina langu ni Neema Victor. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.